Nadhani walioitwa pia ni bora pia.
Mm. Eh.
Kocha ndo anaangalia. Kwa hiyo nadhani ngoja tupambane, labda kinachokuja kingine tutakuwepo.
Haya.
Nadhani wenzetu experience ndio wametushindia.
Mm.
Wenzetu tunaona kwa sababu wengi pia wamecheza nje, unaelewa? Hakuna speed yao tofauti na ya kwetu. Nadhani uzoefu na chance walizopata wametumia ndio wametuadhibu.
Sawa, tukirudi sasa Mashujaa tayari kocha mpya ameingia. Kuna mabadiliko yoyote unayaona tofauti na kocha aliondoka?
Nadhani vitu kila kocha ana falsafa yake, umeelewa? Huyu amekuja na ya kwake, aliondoka na ya kwake. Kwa hiyo aliyekuja sasa hivi vile anavyofundisha lazima tumsikilize, tufanye vile anavyotaka ili tufike malengo anayotaka na timu inayotaka. Nadhani ndio hicho.
Sawa, lakini pia katika safu ya ushambuliaji kuna nadharia inayosemekana kwamba hamko vizuri. Labda hilo pia kocha amelibaini, na kama amelibaini, kipi amekifanya kuhakikisha kwamba pia mnakuwa vizuri?
Nadhani ni kurudi kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi ndo kila kitu kinatakiwa kufanyika ili tukafanye vizuri kwenye mechi. Nadhani kayaona hiyo na kweli mapungufu yapo kwenye ushambuliaji, hatufungi, lakini naamini kuanzia mechi inayofuata kesho kutwa, nadhani ule uhaba wa magoli pia utaondoka. Tutegemee mazuri kuanzia mechi ya kesho kutwa na zinazokuja. Nadhani malengo ambayo timu ilikuwa imeweka na sisi kama wachezaji kujiwekea, nadhani kwa asilimia kadhaa hatujafika kwenye kuchukua ubingwa, lakini bado tunapambania nafasi ambayo ni ya pili. Bado tunaweza kushiriki pia kimataifa, bado tuna Confederation ile hapa FA. Nadhani bado hatujaondoka sana kwenye malengo, lakini tunapigana kuhakikisha hizi mechi zilizobakia zote tuweze kushinda na turudi kwenye hali yetu ile ile ya mwanzo. Tutoe hofu tu wa mashabiki. Nadhani upepo tu ulikuwa hauko vizuri, lakini nadhani tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi, tumetrain, kila kitu kitaenda sawa. Kikubwa wasiache kutuombea, wawe pamoja na sisi ili tupambane. Nadhani bila wao hamna kitu chochote tunafanya. Umeelewa?
Mabadiliko haya ya benchi la ufundi yanaweza yakawa na athari yoyote au faida kubwa kwa timu?
Kwa mchezo wa mpira hivi ni vitu vya kawaida. Kwa upande mmoja au mwingine timu kama haijafanya vizuri lazima kocha anaondolewa anaitwa mwingine. Nadhani kwa sisi wachezaji haliwi jambo jipya sana kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha ya mpira. Hata sisi wachezaji unaweza ukaambiwa bana wewe pumzika, fulani anakuja. Kwa hiyo ni kufuata zile falsafa za yule anayekuja. Yule aliondoka nadhani alikuwa na za kwake na yule aliyekuja nadhani ana za kwake. Kikubwa ni kumsikiliza pia anayekuja, tufanye ili tuungane kwa pamoja tufanye vizuri.